Kwingineko, viongozi wa upinzani wameishutumu serikali kwa kukiuka katiba kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Viongozi hao wakiwasilisha mashada ya maua kwenye majengo ya bunge na kusema tume yao mpya ya haki inanakili visa vyote vya ukiukaji wa haki za waandamanaji. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, viongozi hao wanasema ni sharti serikali ya Rais William Ruto iwajibike.
Waliwasili katika kanisa la Holy Family hapa jijini Nairobi mwendo wa saa 1 asubuhi, lengo likiwa kufanya maombi na familia za waathiriwa wa maandamano wa Juni mwaka jana na kisha kuwasilisha mashahada ya maua nje ya majengo ya bunge kama kumbukumbu ya wale waliopoteza maisha yao. Lakini kufuatia ulinzi mkali wa maafisa wa polisi na kizuizi kilichowekwa nje ya majengo hayo ya bunge, viongozi hao walilazimika kuweka maua hayo kando ya kizuizi hicho. Viongozi hao wa upinzani wameshtumu ukiukaji wa haki za kibinadamu unaotekelezwa na polisi.
The only thing avenue available to them is a very primitive approach by abducting your citizens without a warrant of arrest, without anything legal. And we continue to call them out. They will be caught up with by the arm, the long arm of the law. You cannot escape it. They will be accountable.
The government needs to stop being paranoid. They need to stop this fear. We are unarmed. You've seen us here. We are unarmed. But if you go outside the roads there, these are very heavily armed police officers. You know, there is almost 20 police officers to every one of us. But you will see them attempt to intimidate us. You will see them stop us from even going into parliament.
Viongozi hao wakiitaka serikali kukomesha matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya vijana hao ambao wanasema wanapaswa kusikizwa.
For me, the 25th of June will now become the Youth Transparency Day, the Youth Governance Day, and this is it. So if they continue these abductions, because one young man, for example, just sends a post, all right, then they're afraid.
Failed leadership that allowed goons on the streets to take the law into their own hands. It is like planting the wind, you will reap the whirlwind. If you plant the wind of goonism, Bwana Ruto, Bwana Sakaja, you are going to reap the whirlwind of anarchy. That is where Haiti is today. We are not ready to let our country go down that road.
Viongozi wa upinzani ambao baadaye waliondoka jijini wakitumia barabara ya Kenyatta wanasema tume mpya ya haki za umma inayoongozwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi inaendelea kukusanya ushahidi wa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Wanasisitiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza itawajibika kisheria wakati utakapofika. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.